Mkuu wa mashtaka ya umma nchini DPP Noordin Haji amesema atakata rufaa kupinga uamuzi wa jopo la majaji watano kuhusu kesi dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Kadhalika amesema ataiwasilisha kesi hiyo mbele ya tume ya huduma za mahakama nchini JSC. Haji na mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai DCI George Kinoti wameeleza kughadhabishwa kwao na hatua ya majaji hao watano kufanya uamuzi kwa kuzingatia ukiukaji na utaratibu wa kanuni za uwasilishaji wa kesi badala ya kuzingatia ushahidi wanaodai unatosha kumtia hatiani Jaji Mwilu.
No party advanced any arguments on this point, nor did the court invite us or any of the parties to submit or make submissions from any party before reaching its conclusion on this ground. If the court had called on the parties, we could have evidenced before them that we had all the warrants issued in relation to the investigations of the suspects' accounts. We are sending the evidence to the JSC immediately for further action while we pursue an appeal on the other grounds that they clearly stated were criminal in nature.
We did our level best, as just as the DPP has already, put across. It was a shock that we obtained evidence illegally when we followed due process the way it's supposed to be. How could we be expecting conviction, surely, if we obtained evidence illegally? What were we to present in the court in the first place? Could we have labored all this much, invested all this much, knowing very well we didn't have a case in the first place? Who was to testify on falsely acquired evidence? Who?